Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Hitajika. Kwa hiyo mzigo wa Mtanzania unatoka Tanzania unakwenda nchi nyingine, uletwe mpaka hapa mpakani, utachukuliwa mpakani, malipo yatafanyikia mpakani, tunamalizana biashara hapa, unarudi nyumbani. Mzigo umetoka nje ya nchi unakuja kuuchukulia hapa. Kwa hiyo malori yote sasa hivi yenye mizigo ambayo ni ya Mtanzania inahitaji kuingia Tanzania, ama ni ya mtu mwingine lakini mwagizaji ni Mtanzania, alete gari nyingine ije ifaulishe mzigo hapa, gari ya nchi nyingine yoyote isiingie, ili tusiendelee kuharibiana biashara na kuweka mazingira ya kibiashara katika afya ambayo hayahusiani na ambayo yameleta utata mkubwa. Kwa hiyo maneno ni mengi sana tunaweza tukasema, lakini mwisho wa siku tunasema hivi, ili tusiambukizane au tusiendelee kuambukizana na ili biashara zisiharibike, bidhaa zote zinazotoka Tanzania kupelekwa nchi nyingine, wenye bidhaa hizo waje wazichukulie mpakani. Tunatumia hiyo lugha ya kufaulisha, ninyi wafanyabiashara mnaifahamu vizuri. Bidhaa zinazotoka nchi nyingine hasa hasa kutoka jirani zetu wa Kenya zitakuja kufaulishiwa hapa. Bidhaa za nchi nyingine licha ya Tanzania na Kenya, lakini zimepitia Kenya zikaja mpaka hapa, wanaohusika watakubaliana kibiashara na kupitia mamlaka zetu za pande zozote zile za nchi. Kwa mfano, kama mzigo huo hauingii hapa, unapitia Tanzania lakini unakwenda nchi nyingine, wenye bidhaa hizo wanaotoka nchi zingine kama Burundi, Rwanda na kadhalika, watawasiliana na wateja wao, watajua namna ya kufanya. Lakini bidhaa ya Mtanzania itatoka Tanzania itakuja kuchukuliwa mpakani. Bidhaa ya Mtanzania iliyoagizwa nje inakuja kwa mpaka huu, itafaulishiwa hapa, itaingia ndani ya nchi. Tunakubaliana jamani? Tunaelewana? Kuna swali?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.